Wa Tabata, na huyu anaitwa Pastor Kelly Jones from Australia, yuko nyumbani mwa Bwana. Tunampa nafasi kwa ajili ya neno. Welcome, Pastor Kelly.
Hallelujah.
Haleluya.
I'd like you to put your hands together for the mama of the house.
Nataka upige makofi kwa ajili ya mama wa nyumba ya ibada.
You know, you can never receive from an anointing
Hauwezi kupokea kutoka kwa mpakwa mafuta
that you don't honor and respect.
ambaye haumheshimu.
And it's the anointing
Kama kuna mafuta mahali hapa ambaye anavunja nira, mimi sijui kuhusu wewe.
that breaks the yoke. I don't know about you. I need someone to pray for me.
Nahitaji mtu mmoja nisaidie tu mahali hapa.
I need someone to fight for me.
Nahitaji mtu mmoja apambane kwenye ulimwengu wa kiroho.
Put your hands together for the mama of the house.
Piga makofi kwa ajili ya mama.
Put your hands together for the men of God in the house.
Piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya ibada.
Appreciate them.
Hebu tuwapige makofi ya kushukuru uwepo wao.
The anointing comes at a cost.
Wapenda, mafuta yanayoshuka kwa pamoja.
It's not taught.
Wapenda, sikiliza.
It's caught.
Haya mafuta yanakamatwa.
The anointing is caught.
Mafuta yanakamatwa.
If you want an anointing, you have to honor.
Kama unataka mafuta, lazima uyaheshimu.
You have to respect.
Lazima uyape heshima.
Honor the men of God.
Heshimu watumishi wa Mungu.
Put your hands together and honor them.
Piga makofi yako pamoja. Waheshimu watumishi wa Mungu.
Now I want you to honor my Jesus.
Nataka umheshimu Yesu.
Can you honor my Jesus?
Piga makofi Yesu.
Can you worship my Father God?
Mwabudu Baba wa mbinguni.
Can you praise him?
Hebu msifu Baba.
Praise him.
Unapomsifu yeye, unapomwabudu yeye, uwepo wake unashuka na unaponya watu.
When we worship him, his presence comes and heals melt like wax. Opposition melts like wax.
Kila upinzani unayayuka.
Everything against you melts like wax.
Kila kinachokupinga kinaondoka.
Can you praise him?
Hebu msifu Bwana.
Can you exalt him?
Mtukuze Bwana.
Can you lift him up?
Muinue Bwana.
He's worthy.
Yeye anastahili.
He's worthy.
Anastahili.
He's so worthy.
Yeye anastahili.
Hallelujah.
Haleluya.
He's worthy.
Yeye anastahili.
He's the glory.
Yeye ndio utukufu.
And he's the lifter of our head.
Yeye ndiye anayeinua vichwa vyetu juu.
Those who trust in him, they will never be ashamed.
Wale wanaomtumaini Bwana hawataaibishwa.
He's so worthy.
Yeye anastahili.
Put your hands together one more time and exalt him, because he's coming.
Piga makofi yako tena kwa mara nyingine tena. Mtukuze Bwana kwa sababu anashuka.
He's coming with power to change your life.
Anashuka na nguvu.
Your life must change.
Maisha yako yanabadilika.
Things must change.
Mambo yanabadilika.
You're coming out.
Kutoka kwako mahali hapa hauwezi kubaki hapo ulipo tena.
You can't stay where you are. If you believe that, you might even praise him.
Kama unaamini hayo niyasemayo, hebu msifu Bwana, mtukuze Bwana.
You might even exalt him. You might even give him glory. You're coming to move things around.
Hata nivue shati, nasikia upako mahali hapa.
The presence of God is released here to change your life.
Uwepo wa Bwana umeachiliwa mahali hapa ili ubadilishe maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We worship you, Father God.
Tunakuabudu Baba Mungu, tunaitukuza jina lako, tunakukaribisha hapa.
We exalt your name. We invite you here. Holy Spirit, you're welcome here.
Roho Mtakatifu, karibu.
Come and change our life.
Njoo na ubadilishe maisha yetu.
Come and heal our heart.
Njoo na uponye mioyo yetu.
Come and fix everything.
Njoo utengeneze kila kitu.
We worship you. We exalt you.
Tunakuabudu, tunakutukuza
And we thank you for what you're going to do.
na tunakushukuru kwa utakayotenda.
If God himself lives in you, how can you fail?
Kama Mungu yeye mwenyewe anaishi ndani yako, unawezaje kushindwa?
How can you fall?
Unawezaje kuanguka?
You don't know.
Wewe hujui tu.
You're talking to the sons of God.
Ninaongea na wana wa Mungu mchana wa leo.
I'm talking to the blood-washed sons of God.
Ninaongea na wana wa Mungu waliotakaswa na damu ya Yesu.
I'm talking to people God himself lives in.
Ninaongea na watu ambao Mungu mwenyewe anaishi ndani yao.
I didn't come to talk to normal people.
Wapenda, sijaja kuja kuongea na watu wa kawaida.
I came to talk to the sons of God.
Nimekuja kuongea na wana wa Mungu mahali hapa.
Jesus paid a price for you.
Yesu alilipa gharama.
Zote kwa ajili yako.
And the same Spirit that raised Christ from the dead
Na Roho yule yule aliyemfufua Yesu kutoka kwenye mauti, huyo Roho anaishi ndani yako.
lives in you and lives in me.
Nasema Roho huyo anaishi ndani yako.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, God lives in here.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani yako, Mungu anaishi ndani yangu. Funguo tu ndogo ndogo, lakini hizo funguo ndogo zinafungua milango mikubwa.
Open big doors. And today these small keys,
Na leo hii naachilia funguo ndogo ndogo zitakazofungua milango mikubwa,
they're going to open some big doors. Because the Bible says God delights
kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu anafurahia
in the prosperity of his people.
katika mafanikio ya watu wake.
You know, it's up to us to give Jesus his full reward.
Unajua ni jukumu letu sisi kumpa Yesu thawabu yake yote kamili.
The Bible says that he died for us, and because of him, we become Christians.
Sasa Biblia inasema ya kwamba yeye alikufa kwa ajili yetu, na kwa sababu yake yeye sisi tumekuwa Wakristo tuliokoka.
And the same Spirit that was there at the beginning of time,
Na Roho yule yule ambaye alikuwepo tokea mwanzo wa muda,
that put the heavens in place,
ambaye alisababisha mbingu iwepo, ambaye aliweka dunia iwepo,
that put the earth in place, that separated night from day,
ambaye alitenganisha giza na nuru, ambaye aliweka kila kitu kwenye mpangilio.
that placed everything, now lives in you.
Sasa huyo Roho anaishi ndani yako.
Now lives in me.
Nasema huyo Roho anaishi ndani yangu sasa.
That Spirit is the Holy Spirit.
Huyo Roho ni Roho Mtakatifu
Wisdom himself, who created everything.
ambaye yeye mwenyewe aliumba kila kitu.
Do you see the problem?
Je, umeona shida zinazoendelea duniani?
Do you see nothing is there?
Je, umeona hakuna cha maana kilichopo?
God doesn't talk about problems.
Wapendwa, Mungu haongei habari za shida.
God speaks about what he wants to see.
Mungu anaongea kile ambacho anataka kukiona.
He looked at the darkness.
Akaangalia giza, akaangalia ule utupu, naye akatamka neno, akasema na kuwe na nuru iwepo, na nuru ikawepo.
He looked at the emptiness. And he spoke. Light be. And light was. We are the sons of God.
Nasema sisi ni wana wa Mungu.
He lives in us.
Yesu anaishi ndani yetu.
We're supposed to be able to speak
Tunatakiwa kujifunza namna ya kutamka.
and declare a thing, and it should be established.
Tutangaze jambo lolote na hakika litatokea.
Now let me prophesy.
Hebu wacha nitabiri sasa.
Your life is about to change.
Nasema maisha yako yanakwenda kubadilika.
You're coming out.
Nasema unatoka
Disappointment is breaking off.
kwenye kuvunjwa moyo.
Shame is breaking off.
Nasema aibu inaondoka.
Disappointment, discouragement.
Kukatishwa tamaa, kuvunjika moyo.
You'll never see it again.
Nasema hautaona tena.
Hallelujah.
Haleluya.
You understand with God,
Unajua, elewa hili tukiwa na Mungu ya kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
there's seed time and harvest time. God works with season.
Mungu anatembea na muda.
There's always seed time and harvest time.
Mara zote kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna pia.
In Ecclesiastes 3, it says there's a time to be born
Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3, maandiko yanasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa pia.
and there's a time to die. There's a time to laugh.
Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia pia.
There's a time to cry. There's a time for everything.
Kuna wakati kwa ajili ya kila jambo.
Let me tell you today, the time of crying is over.
Wacha nikwambie siku ya leo, wakati wa kilio umekwisha.
The time of restoration is here.
Wakati wa urejesho ni sasa.
You read about it in the Bible.
Ukisoma kwenye Biblia utaona hili.
You see King David.
Utaona Mfalme Daudi
He was out fighting battle.
naye alikuwa ametoka akipambana vitani.
He was out fighting for God.
Alikuwa anapambana kwa ajili ya ushindi wa watu wa Mungu, yeye pamoja na watu wake wa vita.
Him and his men. And they were fighting and fighting.
Na alipokuwa akipambana na kuendelea kupambana, lakini baada ya kitambo cha muda wakaenda nyumbani.
But after some time, they went home. When they went home, they found their wife was gone.
Tazama, waliporudi nyumbani wakakuta wake zao wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, miliki zao zimechukuliwa.
Their children were gone. Their possessions were gone. Everything was gone.
Lakini anasema anatupa msaidizi, na Roho Mtakatifu, mmoja kati ya jina lake yeye ni msaidizi.
He's giving a helper. And the Holy Spirit, one of his names is helper. Now, when you think about the nature of a helper, a helper does not judge.
Sasa ukifikiria kuhusu tabia ya msaidizi, msaidizi jamani hahukumu.
It does not condemn.
Msaidizi hatoagi hukumu.
It does not criticize.
Jamani, msaidizi hakosoaji.
When a helper sees somebody, it doesn't do anything but come alongside
Msaidizi anapoona mtu hafanyi chochote, lakini anasogea karibu na upande wake na anamsaidia.
and help.
Now, if we're really filled with the Holy Spirit,
Sasa kama kweli tumejazwa na huyu Roho Mtakatifu, kama kweli Roho anaishi ndani yetu, kama kweli tunamjua Mungu wetu, ina maana tunahitaji kuwa na tabia yake.
if He really lives in us, if we really know our God, then we need to have His nature. We don't judge.
Jamani, hatutaki kuhukumu mambo, hatutaki kukosoa vitu ambavyo hatuvijui, hatutaki kuhukumu.
We don't criticize. We don't condemn. When we see people in their weakness, when we see people in their struggle, we just come alongside
Tunapoona watu wakiwa kwenye udhaifu wao, tunapoona watu wakiwa kwenye mahangaiko, jamani, tunasogea karibu na wao na tunasaidia.
and we help. Amen.
Amen.
But the area I feel
Lakini eneo ambalo najisikia
the Holy Spirit told me to talk to you about
ambao Roho Mtakatifu ameniambia nizungumze na wewe
is unforgiveness.
ni kutokusamehe.
There are many of you, you are praying, you are fasting, you are crying, you are calling out to God, but your prayer is not being answered.
Kuna wengi wenu umeomba, umefunga, umelia vya kutosha, umemwita Mungu, lakini maombi yako yamekuwa hayajibiwi.
The Bible says that faith works with love.
Biblia inasema ya kwamba imani inatenda kazi pamoja na upendo.
The greater love you have, the greater authority you have.
Upendo mkuu ulionao ndio unavyoongeza mamlaka kwenye maisha yako.
When you understand, we don't fight flesh and blood,
Unapoelewa ya kwamba tupambane na damu na nyama,
but principalities and power. Hang around God long enough,
kama ukikaa karibu na Mungu sana
you become hurt.
unakuwa moto, unakuwa umejeruhiwa, na kuna baadhi yenu mnachukia watu, na kwa sababu unachukia watu, ukija kwa Mungu maombi yako hayawezi kujibiwa.
You become wounded. And some of you, you hate people. And because you hate people, when you come to God, your prayer is not being answered. Is it all right if we talk about the truth here?
Jamani, naruhusu niongee ukweli wa mambo.
Let me read something from the Bible,
Wacha nisome kitu kwenye Biblia.
because I just want you to know.
Some Mathayo.
Hold on. Yeah, you can just copy it. Matthew and 6:14.
Matthew chapter number 6.
For if you forgive men their sins,
Mathayo sura 6 na mstari wa 14.
your heavenly Father will also forgive you.
Mathayo 6:14, maandiko yanasema, kwa maana ukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you do not forgive men their sins, neither will your Father forgive you.
Basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
I want you to go over to Matthew
Nataka uende tena kitabu cha Mathayo, Mathayo 25 na mstari wa 36.
25, 36 to 40. You can just read it.
Mathayo 25 36 mpaka 40. Maandiko yanasema, nalikuwa utupu mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkaja kunitembelea. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunyesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au umtupu tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambieni, wakati mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amen.
Amen.
So the area I want to talk about is unforgiveness.
Sasa eneo ambalo nataka nizungumzie ni kutokusamehe.
You know the people I'm talking about.
Unajua watu unaoongea mpendwa, watu ambao unawakimbiaga, watu ambao huongei nao,
The people you avoid. The people you don't talk to. The people, if I mention their name, you feel sick.
watu ambao nikitaja majina yao najisikia kama kuumwa.
They are stealing your blessing.
Bado hao watu ndio wanaiba baraka zako.
They are robbing your finance.
Jamani, ndio wanaiba mafanikio yako ya uchumi, ndio hao ambao wanaangamiza familia yako.
They're destroying your family. But if you can forgive them today, if you can release them today,
Lakini kama utawasamehe leo hii, kama utawaachilia moyoni mwako, ninakuahidi jambo moja, ninakutangazia kuna vitu vinakwenda kubadilika.
I promise you, I declare to you, some things are going to change. Disappointment must come off.
Kila kuvunja moyo lazima kuondoke kwenye maisha yako.
Discouragement must come off.
Kila kukata tamaa lazima kuondoke kwenye maisha yako.
When you understand who you are
Utakapojitambua ni nani na ukajitambua wewe ni wa nani, wewe ni mali ya Yesu.
and whose you are, you belong to Jesus. He makes Rules.
Yeye ndiye anatengeneza kanuni.
I know there are many of you.
Na najua kuna wengi wenu,
And God knows your heart, I don't.
Mungu anajua moyo wako, mimi sijui.
You hate people.
Unachukia watu kweli kweli.
If you are willing today to let those people go,
Kama leo upo tayari kuachia hao watu moyoni mwako, Mungu atapigana na vita vyako vyote.
God is going to fight for you. And I know when you do it, we will see miracles we didn't ask for.
Nami najua ukifanya hivyo tutaona miujiza ambayo hatujawahi hata kuiomba.
I have seen broken bones healed.
Nimeona mifupa iliyovunjika inapokea uponyaji.
I have seen people get jobs they applied for 9 months before.
Nimeona watu waliopata kazi ambayo waliomba miezi 9 iliyopita.
I have seen crazy miracles I didn't ask for or even expect.
Nimeona miujiza ya ajabu ambayo hata sikuwahi kuiomba au hata sikuwahi kuitarajia.
But it's like God is there and He's waiting to bless you.
Lakini kama Mungu bado yupo, anasubiria akubariki mpendwa, lakini anakutaka tu wewe uweke moyo wako sawa ili aweze kukubariki kweli kweli.
But He just wants you to get your heart right so He can really bless you. Sickness must leave.
Magonjwa lazima akuachie leo, maradhi lazima akuachie, uchumi wako lazima urudi ukae vizuri, baraka lazima zije katika jina la Yesu.
Disease must leave. Finances must come. Blessing must come. In the name of Jesus. If you are ready to pray, why don't you stand on your feet?
Kama uko tayari kuomba, simama kwa miguu yako.
You know, I know there's some of you,
Najua kuna baadhi yenu
you're not going to be able to forgive.
wakati huu hautakuwa na uwezo wa kusamehe,
We're going to pray together.
lakini tutakwenda kuomba pamoja,
And I want you to do it as an act of obedience.
na nataka ufanye kama kitendo cha utii.
Then I'll ask Mom, do we have time to invite them here if they can't? Because you know some of you are going to be delivered today.
Unajua kuna watu ambao wanakwenda kufunguliwa leo hii.
The devils that have been fighting you,
Yale mashetani na mapepo ambayo yamekuwa yakipambana na wewe,
the people that have been living in your head,
wale watu ambao wamekuwa wakiishi kwa kichwa chako hawalipi kodi, hawalipi kodi yoyote, leo wanaondoka kwa jina la Yesu, na maisha yako lazima yabadilike.
not paying any rent, they're leaving today. And your life must change. So we're going to pray together.
Tunakwenda kuomba pamoja.
You know who I'm speaking about.
Unajua hao watu ambao unawazungumzia, unajua kilichopo moyoni mwako.
You know what's in your heart. I want you to do this as an act of obedience,
Sasa nataka ufanye kama kitendo cha kutii,
because it says it in His word.
kwa sababu imetamkwa kwenye neno la Mungu.
As you do it, God is going to fight for you.
Kama unavyofanya, Mungu atakwenda kupigania vita vyako vyote.
Amen. So let's pray. Father, in the name of Jesus,
Sema: Baba, katika jina la Yesu,
we come to you now
tunakuja mbele zako sasa
and we ask you
na tunakuomba
to examine our heart,
uchunguze mioyo yetu,
to give me help,
unipe msaada,
to give me power,
unipe nguvu
to forgive people
ya kusamehe watu
who have hurt me.
ambao wameniumiza.
Give me power
Nipe nguvu
to let them go.
ya kuachia waende,
Help me
nisaidie
to forgive them
kuwasamehe
and make them owe me nothing.
na wanifanye wasinimiliki katika chochote,
They owe me nothing.
wanifanye wasinimiliki chochote.
I forgive them.
Ninawasamehe,
I release them.
ninawaachilia moyoni mwangu,
I set them free.
ninawaweka huru.
Now Jesus,
Sasa Yesu,
set me free.
niweke huru,
Heal my heart.
ponya moyo wangu,
Deliver me
nifungue Moyoni mwako.
Your prayer life is changing today.
Maombi yako maisha yako maombi yanabadilika leo.
Your life is changing today.
Maisha yako yanabadilika leo.
Everything is going to change today.
Kila kitu kinakwenda kubadilika leo.
Pray, pray.
Baba, nawafungua wote, nawaachilia wote, ninawatoa wote kutoka kwenye moyo wangu, ninawatoa wote kutoka kwenye moyo wangu, ninawatoa wote kutoka kwenye moyo wangu, ninawasamehe, ninawatoa kutoka kwenye moyo wangu, ninawasamehe, ninawatoa kutoka kwenye moyo wangu, ninawasamehe, ninawasamehe, ninawasamehe.
You got to understand, if you give a cup of cold water
Elewa tu mpendwa, ya kwamba kama ulimpa mtu kikombe cha maji ya baridi,
to someone you don't know, and you do it to God,
mtu ambaye hata umfahamu, na ukatenda kwa Mungu kwa niaba ya huyo mtu, hebu fikiria mpendwa,
can you imagine if somebody does something to you?
kama mtu anakutendea kitu, wewe ni mali ya Yesu.
You belong to Jesus. When they touch you, they have touched God.
Wanapokugusa wewe, wamemgusa Mungu mwenyewe.
You have to understand, as you forgive them, as you release them, you are giving them to God.
Lazima uweze kuelewa kama unaposamehe, kama unapoachilia, unawakabidhi kwenye mikono ya Mungu.
There are 15 of you.
Kuna watu 15 hauwezi kusamehe kabisa, unachukia watu, unahitaji muujiza, unahitaji mpenyo, lakini unajua toka moyoni mwako unachukia watu, lakini nakwenda kukuombea.
You cannot forgive. You hate people. You need a miracle. You need a breakthrough. But you know in your heart, you hate people. But you need help. They're going to pray for you. If you want help, you want your life to change.
Kama nataka msaada, unataka maisha yako yabadilike, kama unahitaji uponyaji, unahitaji mpenyo, unahitaji pesa, lakini unajua ya kwamba kuna chuki ya watu, njoo hapa mbele.
If you need healing, you need a breakthrough, you need money, but you know you hate people. Come here. God is going to heal your heart.
Mungu anakwenda kuponya moyo wako.
He's going to restore your heart.
Mungu anakwenda kurejesha moyo wako.
He's going to make you new.
Mungu anakwenda kufanya kuwa mpya.
And finances is coming.
Uchumi wako unarudi tena, baraka zinakuja tena.
Blessing is coming. Forgive people.
Beba na pochi yako hapo ulipo, beba na pochi yako, beba na pochi yako hapo ulipo, beba na pochi yako.
Pray, pray. Loose in the name of Jesus.
Funguka kwa jina, funguka kwa jina Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu.
Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba hapo ulipo.
Anatembea, anaguswa, anaguswa, anaguswa. Nguvu za Bwana ziko hapa, uponyaji uko hapa, nguvu ziko hapa kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji.
Unafunguliwa, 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 unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ufungulivu juu yako kwa jina la Yesu. Pokea afya njema, pokea ufungulivu wako kwa jina la Yesu.
Yes, speak healing now. Loosen up. Loosen up. Loosen up. Loosen up.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, navunja nguvu za giza, nguvu za uchawi, toka kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kila mateso, kila huzuni, achilia uzima, achia katika jina la Yesu.
Toka! Achia! Uchungu, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Kila mateso ondoka, kila huzuni toka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wote
Kila roho iliyokamata maisha yako kwa jina la Yesu.
Samehe, achia,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Achia!
achia,
Achia!
toka shetani,
achia
Achia!
toka katika jina la Yesu, naachilia uzima katika jina la Yesu, toka shetani kwa
kila mishale, mishale ya moyo leo ipokee ponyaji,
Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Kila nguvu, achia, achia kila mateso ya kuachia kwa jina la Yesu, kila mapepo na majini katika jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za uchawi.
You must walk in the name of Jesus.
Lazima utembee.
Walk in the name of Jesus.
Tembea katika jina la Yesu.
Walk in the name of Jesus.
Tembea katika jina la Yesu.
Yeah, walk in the name of Jesus.
Tembea katika jina la Yesu.
You must walk in the name of Jesus.
Lazima utembee.
Healed in the name of Jesus. We speak healing.
Pokea uponyaji.
We declare healing.
Natamka uponyaji.
Healing in the name of Jesus.
Uponyaji katika jina la Yesu.
Yes, healing in the name of Jesus.
Naachilia uponyaji katika jina la Yesu.
You must walk healed in the name of Jesus.
Lazima utembee. Pokea uponyaji.
Line up in the name of Jesus. We declare alignment in the name of Jesus. Line up in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
I declare a line up in the name of Jesus.
Natangaza kukaa vizuri katika jina la Yesu.
Line, yes. We command you to line up. Be healed in the name of Jesus.
Naamuru kila kiungo kikae sawa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Yes. Healed in the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
Line up every muscle, every sinew. I command you to line up in the name of Jesus.
Funguka, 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 funguka.
Loose now, loose now, loose now, loose now, loose now, loose now, loose. Yaka sheke ba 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 sheke ba ba ba.
Yes.
The years the locusts have stolen from you
Miaka ambayo nzige wamekula,
has come to an end.
hiyo kazi ya nzige inafika mwisho.
There's been some things stolen from you.
Kuna vitu ambavyo vimeibiwa kutoka kwako, lakini kuanzia leo imevunjika na vyote vinarejea katika jina la Yesu.
But from today, it's broken and it's coming back in the name of Jesus. Some people, they talked about you.
Kuna watu wamenena mengi kuhusu wewe, wamesema mambo mengi kuhusu wewe, lakini leo navunja kila nguvu
They said things about you. But today I break the power of every accusation that was spoken against you.
ya kila mashtaka ya uongo yaliyonenwa juu yako.
I pull out every fiery dart of the enemy.
Ninatoa kila mshale wa moto na utoa kila mshale wa moto.
I pull them out now. Every dart, every free.
Utakwenda kuwa huru na utakwenda kufanikiwa na utakwenda kubarikiwa.
And you are going to prosper. You are going to be blessed. There's a new level right on you.
Kuna kiwango kipya kipo ndani yako, unaingia kwenye kiwango kipya cha baraka.
You are coming into a new level of blessing. There's a new level of increase.
Kuna kiwango kipya cha maongezeko,
And even new ideas are coming to your mind of things you can do to make money.
na hata kuna mawazo mapya ya mafanikio yanaingia kwenye akili yako, vitu vipya ambavyo utafanya kutengeneza pesa.
We command a blessing in the name of Jesus.
Ninaamuru baraka katika jina la Yesu.
We declare blessing in the name of Jesus.
Natangaza baraka katika jina la Yesu.
We declare breakthrough in the name of Jesus.
Natangaza mpenyo katika jina la Yesu.
You can't stay where you are.
Hauwezi kubaki hapo ulipo.
I break disappointment off you.
Ninavuta kila nila ya kukatishwa tamaa, kila nila.
I break discouragement off you. He wants to increase you.
Nataka kuongeza.
I pray that he expands your mind to think as he would think, to see as he would see.
Ninaomba atanue mipaka ya ufahamu wako.
I see that people have spoken against you.
Naona watu wamenena mengi wakitaka kusimama kinyume na wewe.
Words have come against you. I break the power of every accusation. I break the power of every word.
Ninavunja kila nguvu ya mashtaka yoyote.
Jina la Yesu.
Now, in the name of Jesus, I declare freedom in the name of Jesus.
Hey!
I break the power of every accusation. I break the power of every word curse. I break the power of every word that is risen in.
Yes. Nataka mtu ambaye yuko hapa, inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Declare healing in the name of Jesus. In the name of Jesus, command every spirit of pain to leave now in the name of Jesus.
Inua tu mikono yako juu. Yesu anaenda kutembea.
I declare healing.
Na wana goti.
I speak healing. I command healing in the name of Jesus. I declare healing in every. But we want 100%, 100% loose in the name of Jesus. Every spirit of pain gone in the name of Jesus. I declare healing in the name of Jesus. I speak healing. I command healing. Every spirit of pain gone in the name of Jesus. Do something.
Fanya kitu ambacho huwezi kufanya.
Kuna wingu linatembea, na hili wingu sio la kawaida. Thank you Jesus. Inua tu mikono yako juu. Roho ya unabii inavyotembea, inavyofanya kazi. Kuna watu wengi wanafunguliwa.
Wenye maroho ya kuonewa, majini ya kila namna yanaenda kutimka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti iwaachilie, roho ya mikosi iwaachilie, majini yote toka! Asante Yesu, asante Yesu. Kuna mtu anasikia moyo wa uchungu, moyo unauma. Huyo mtu anahudumiwa. Wa kwanza huyo, wa pili huyo, huyo. Majini mauti, majini mahaba, majini mizimu, toka, achia maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waachie watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeinua mikono yako juu, weka kwenye kichwa chako, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu,
Asante keyboard, ishushe kidogo. Sema e Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
kama kuna roho yoyote
kama kuna roho yoyote
inayotembea kwenye kichwa changu,
inayotembea kwenye
asante Bwana Yesu. Msaidieni yule mwingine, msaidieni hapo, msaidieni yule mwenye mtoto. Nguvu ya Mungu inatembea,
Ndio,
inatembea kule nyuma, inatembea kila kona, katika jina la Yesu Kristo.
ndio,
Inatembea, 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 inatembea.
inatembea, inatembea,
Kila roho inayokushusha chini inakuachia. Saidieni huyo, saidieni huyo,
inakuachia, inakuachia,
achia maisha yao kuanzia sasa.
achia.
Sema damu ya Yesu shuka juu yangu sasa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu shuka juu yangu sasa, kwa jina la Yesu.
Kwa imani kubwa sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Rudi kwenye kiti chako.